Kama kawaida, Director Mafelingz hapa, yani mdau mkubwa wa Manchester na vile vile mchambuzi. Karibu karibu sana kwenye channel ya Kibabe ya wadau wa Manchester United. Naongelea United TZA. E bwana, mimi nataka kuongelea issue moja, issue ya Garnacho na Nkunku. Yani yule anaitwa Nkunku, yani yule pale katoka Umakondeni kabisa. Kama sio Makondeni, sijui kabila gani ambao unajua na majina kama haya. Unaweza ukaliweka hapo kwenye comment hapa Nkunku. E bwana, issue mimi niongelee bwana, na niongelee kiudogo, yani kwa ufupi yani. Kwa sababu ni issue ambayo inawasumbua baadhi ya wadau wa Manchester United. Yaani inakuwaje Garnacho ana miaka 20 afu tumchukue mtu ambaye ana miaka 30, anakaribia 30, yani uko dakika za jioni kufika 30 huko tumchukue mtu ana miaka 27 huko. Afu mtu mwenyewe Nkunku, ambao huyo Nkunku ukiangalia pale pale Chelsea yule Palmer yule ndo anampa umaarufu huo, kwa sababu ukiangalia mechi nyingi ni kwamba Palmer anafanya mambo mengi sana, afu Nkunku anakuwa kama anamalizia. Yaani ni Mfaransa ambaye hana mambo mengi. Nadhani hata kule Ufaransa kule anakaa kaa bench. Sidhani kama anaanza yule jamaa, inabidi nimfuatilie. Ila issue bwana, kiukweli Garnacho kuna kitu ambacho mnaweza mkaa mkijui wadau wa Manchester. Kivipi? Ukikumbuka dakika za jioni za Erik ten Hag, Garnacho alikuwa na ugomvi sana na midfielder. Yaani sio sana, kuna muda kuna incident moja au kuna tukio moja ambalo Casemiro alikuwa anamshautia au anamgombeza yule dogo kwa sababu alikuwa akabi. Alikuwa na tabia kama Rashford, yani kwamba alikuwa akabi, alafu kiangalia umri wake mdogo. Alikuwa akipanda, amepanda, akipoteza mpira arudi kukaba. Afu ile tukosi sana. Sasa kipindi hiki cha Amorim, hadi Amorim akanamweka mweka benchi. Amorim alikuwa anamaanisha kitu hicho hicho kwamba ni kukaba na anahitaji wachezaji ambao wanakimbia kama mbwa. Kuna muda alisema Amorim, nahitaji wachezaji ambao wanakimbia kama mbwa, yani wanakimbia kila sehemu. Lakini Garnacho ukiangalia hata mechi hizi ukiwa unamchunguza Garnacho, kuna vitu anakosea na anakuwa anakosa. Alafu ukiangalia unasema ni mdogo, anahitaji muda. Je, Manchester muda tunao? Muda tunao Manchester, hatuna muda. Sisi tunahitaji ushindi. Garnacho kakaa sana, yani sio mchezaji ambaye ni sio, unajua Garnacho sio winga ambao unaweza ukasema anaenda kwenye timu kubwa akalipwa hata 200,000 kwa wiki, 300,000, yani yule, yani sijui lini, yani kwa sababu kwa umri wake ndio ni mdogo, lakini kapata nafasi sana pale Manchester kipindi cha Erik ten Hag. Na sasa hizi kwa umri wake angetakiwa ana energy kubwa sana. Mimi naongea ukweli, naongea ukweli katika engo fulani ambayo kiukweli Garnacho alitakiwa afike level fulani kwamba kuna muda alikuwa na, msimu fulani alikuwa na ana nini ana tuseme alikuwa ana form fulani hivi ambao kweli alikuwa anacheza na magoli alikuwa anashinda, yani wanasema kwamba alikuwa ana score for fun, alikuwa anapiga magoli hivi na hivi, lakini uchezaji wake ulikuwa unakosekana kitu kimoja, alikuwa sio mkabaji. Alikuwa anacheza kule mbele tu, alikuwa sio mkabaji. Alafu na hiyo limetukosi sana Manchester vipindi vyote hivi. Kuna baadhi ya wachezaji ni mzigo, tukikosa mpira hawakabi. Rashford anapata namba, alikuwa sio mkabaji. Garnacho hivyo hivyo, afu wao ndo walikuwa wanapata namba kipindi cha Erik ten Hag. Kipindi hiki cha Amorim tunahitaji wachezaji wakabaji. Inabidi nifuatilie swala la Nkunku katika ukabaji wake, lakini pale kuna mechi mbili tatu imeangalia Chelsea anajua kukimbia. Alafu kiukweli Amorim ameona kabisa, kwa sababu Amorim mimi namwamini na ameona kabisa inawezekana kwamba huyu Garnacho aende tu, kwa sababu labda kuna vitu amejaribu kumbadilisha lakini habadiliki. Akaona huyu Nkunku kwa umri wake atakuwa na experience, atakuwa na mchezaji fulani ambaye hata akitokea benchi atakuwa anaweza kuwa na impact, anaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nataka kuambia wadau wa Manchester, ingawa yule Nkunku ana miaka 27 afu Garnacho ana miaka 20, tunamuuza mtoto mdogo ambaye ana future nzuri. Lakini sometime kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kuwa na future nzuri afu baadaye wakazingua vile vile. Umewatunza we kilabuni afu baadaye hawabadiliki kabisa. Hao wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji tunawajua ambao unakuta anafika hata Rashford kipindi alikuwa na miaka 19, 20 alikuwa anafanya vizuri sana. Mcheki saizi ana miaka 27, sijui 28, yuko vile vile, yani sijui yuko vile vile, sijui yani yuko even worse. Yani kwamba saizi hata kukimbia wenyewe unakuta anakimbia utafikiri anacheza mpira na dada zake bwana. Kwa mimi nachotaka kusema, hii ikitokea hii swap deal, Ya Nkunku na Garnacho, kwa sababu ukiangalia Garnacho kwenye ile timu ya Chelsea ataingia wapi? Yeye anaukalia benchi, ataingia wapi kwenye timu ya Chelsea? Wewe angalia timu ya Chelsea na Garnacho, uchezaji wake ataingia wapi? Kwa hiyo hii swap deal ni swap deal ambayo inaweza ikawa na manufaa makubwa sana, na wewe kama mdau wa Manchester inabidi uwe na subira na vile vile uamini kwamba inaweza ikaleta matokeo mazuri pale Manchester kama ikitokea. Kama Garnacho akibaki ni kitu kizuri, kama akiondoka, mimi naona vile vile inabidi tuamini tu, kwa sababu huwezi jua kwa nini Amorim anamwacha yule dogo aondoke. Na kiukweli kuna muda alisema anataka kumbadilisha, usikute kaona kabisa kama kuna hela ambayo tunaweza tukaipata nzuri, kwa sababu pale mimi nadhani hii swap deal inaweza ikawa kwamba tunapewa Nkunku afu na kuna hela juu tunapewa. Kwa hiyo kama ni issue kama hiyo inaweza ikaleta manufaa pale Manchester. Inabidi tuamini na tusubiri, tuwe na subira. Ndio hilo tu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Peace.